Zenu ni za mchongo, usijali.
Haraka, kamwombe kakako msamaha.
Nakuchukia.
Sawa mwanangu.
Akiwa ameshikana na huyo binti kimahaba.
Muda ni saa 10 kamili mchana. Najua mmenisikia. Unakumbuka tulipanga nini?
Mandevu, huyu ni nani?
Sina mpango wa kuzaa kwa sasa.
Kelele, unaongea ujinga gani?
Yaani katika wanawake wapumbavu duniani.
Mmeshaona na mmeshasikia, ondokeni.
Bro, nimekwambia uwe mjinga, uwe mwelevu, utajua wewe.
Karibu chakula.
Ndanga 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 ndanga. Kuikumusili wingi sana mlichilemba. Chumvi nyingi kwenye maharage. Hebu jaribu.
Kaka, mbona chumvi iko sawa?
Chakula shingapi?
1500.
Chakula, nina njaa.
Kakae pale nakuletea chakula.
Asante.
Haya mama.
Mr. Mkulungwa, karibu sana nyumbani.
Mr. Mkulungwa, jisikie upo nyumbani.
Asante sana Kipulule. Magadeni, kuna jambo nimekumbuka.
Jambo gani?
Samani lakini Mr. Magadeni.
Bila samahani, uwe huru.
Magadeni, kuna wakati uliniambia kwamba mama yenu alishawatelekeza na hamjui alipo. Je, alisharudi kuwatafuta?
Hapana, hajawahi kututafuta.
Kaka, mfano mama ukimuona leo, unaweza kumtambua?
Kipulule, naweza kumtambua mama.
Magadeni na Kipulule, nina swali juu yenu, samani lakini.
Bila samahani.
Magadeni, hivi mfano mama yenu fumba na kufumbua akaja kuomba msamaha, mnaweza kumsamehe?
Swali nzito, lakini mimi binafsi kuhusu mama ninaweza kumsamehe kwani nimemisi sana mama yangu.
Kipulule, mbona umekaa kimya? Mwenzako amejibu. Mama yako akija unaweza kumsamehe?
Mr. Mkulungwa, mimi kuhusu mother siwezi kumsamehe.
Mr. Mkulungwa, tuachane na hayo, labda kama kuna mengine.
Ni hayo tu, labda kama kuna chakula mnaweza mkanipatia nikatumia.
Kipulule, hebu nenda jikoni kamwandalie.
Hapo kaka.
Okay. Uwe huru kijana.
Usiwaze rafiki yangu.
Poa poa.
Ee Mungu, mimi ni mwanadamu niliyeumba katika hali ya uovu. Katika maisha niliona njia yangu iko sawa, kumbe mimi ni mwanamke nisiye na fikra. Nimeukosea Mungu, nimewakosea watoto wangu, naomba unikutanishe na wanangu.
E Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, nina kila sababu ya kukushukuru. Hitaji langu kubwa kwako Mungu, naomba siku moja unikutanishe na mama yetu. Mungu, naamini yote yanawezekana kwako.
Samahani mwanangu.
Bila samani mama.
Mwanangu, naomba chochote ulicho nacho nikanunue dawa.
Ah, usijali mama. Chukua hii mama, na hisi itakusaidia.
Nakushukuru mwanangu. Yaani huyu kijana ana roho nzuri.
Kaka, mbona maeneo yale inaonekana kuna watu wengi sana, alafu ni maeneo ya barabarani pale.
Achana nao, tujue mipango yetu bwana.
Kaka, come on kaka, twende.
Dogo, tujue mambo yetu. Twende. Dogo, subiri nipokee simu. Halo. Oh, Mkulungwa. Okay, nakuja sasa hivi. Dogo, Mkulungwa amenipigia simu. Kumbe wewe nenda, kitakacho dili utaniambia.
Okay, sawa kaka.
Okay, baadaye.
Oya, vipi? Huyu mama vipi?
Huyu mama amepata ajali, amegongwa na pikipiki.
Da! Kumbe unamkumbuka huyu mama huyu.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Unaendelea vizuri?
Nashukuru Mungu.
Pole sana.
Asante.
Utakuwa vizuri tu. Utapona, utakuwa vizuri na utakuwa katika hali yako ya kawaida.
Asante.
Endelea kupumzika.
Daktari, vipi hali ya mgonjwa wangu daktari?
Unaweza kwenda kumuona, anaendelea vizuri, lakini baada ya masaa 6 ataruhusiwa.
Sawa daktari, ngoja nimuone. Mama, unaendeleaje mama?
Naendelea vizuri mwanangu.
Pole.
Asante.
Mama, samahani, naweza kukuuliza jambo kama hutojali?
Uliza mwanangu.
Mama, una ndugu zako katika kijiji hiki? Na vipi kuhusu maisha yako?
Ah, mwanangu.
Pole. Pole.
Ni story ya ndefu mwanangu.
Mama, unaweza kunisimulia japo kwa uchache?
Ndiyo mwanangu.